Warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitakuonyesheni kitu simple, yani kitu chepesi rahisi. Kunde, mnaziona kunde hizi? Kunde hizi ziko za kila aina, yani ziko rangi kila namna, kubwa ndogo, zilizokoza, zilizokuwa hafifu rangi yake. Mimi nitatumia hizi leo. Leo nataka kutengeneza my favorite thing, especially kwa rafiki zangu na ndugu zangu wapenzi wangu wa Toronto, uji wa kunde ambao huu umekuwa famous hapa Toronto, especially tukiwa tunakutana vile, watu wanapenda sana uji wa kunde, na siku zote wataniuliza, "Nona, unatengeneza vipi uji wako? Mbona sisi uji wetu hauwi kama uji wako?" Basi leo nitakupeni kitu special, na leo nitaitoa le secret ingredients yangu ambayo sijawahi kumwonyesha mtu yoyote. Nadhani kuna mtu mmoja tu hapa Toronto namwambia, lakini watu wote watakuwa hawajui. Kwa hivyo leo nitaiweka wazi nini natumia katika uji wangu, ambapo ndo utakuwa ni tofauti na uji nyingine zote zinazofanywa hapa. Hopefully majumba yote yatafurahi wakitengeneza uji wao utakuwa mzuri kama wangu, na inshallah watu wote wataupenda. Isipokuwa nitakuombeni kitu kimoja, kila atakayeangalia video hii naomba at least awapelekee watu watano, kwa sababu kuna watu wengi sana wananiuliza lini utatoa recipe ya uji wa kunde, lini utatoa recipe ya uji wa kunde. Kwa hivyo naomba at least watu watano nipelekee please, na utakapowapelekea waambie wasisahau kusubscribe. Na hii leo ni special ombi kwa ndugu zangu walioko Oman, especially mamangu Sada. Hii ni special request ya uji wa kunde. Kwa hivyo ingredients zangu nitakazokuwa nazo ni hizi: kunde, mchele, sukari na nazi. Watu wanaweza kutumia nazi fresh, lakini kwa sababu ya hali ya mazingira yetu zaidi natumia nazi za makopo. Na iko ingredients yangu nitaionyesha mwisho, kwa sasa hivi sitaionyesha, nitaonyesha hivi tutakavyotumia sasa hivi tu. Na mchele naupenda kutumia mimi natumia mchele wa Rusta ambao ndio huu hapa. Rusta. Situmii basmati. Hii ni Rusta jasmine rice. Kwa hivyo nadhani waliokuwa hawana Rusta waende na jasmine rice. Situmii basmati kwa sababu unakuwa mkavu sana. Huu ni kama ule mchele wa Mbeya wa nyumbani. Kwa hivyo kwa watu walioko nyumbani au nchi nyingine wanaweza kufananiza mchele wa Mbeya unafanana na mchele gani. Zamani nilikuwa natumia, kuna nazi inaitwa Thai Friend, lakini toka itokezee corona naona zile Thai Friend haziji tena. Kwa hivyo naanza kutumia hizi. Kwa hivyo kwa kuanza naroweka mchele wangu ambapo tayari huu hapa nishauroweka. Sasa hivi hapo itakuwa ni kuusaga tu. Na kunde ndo hizi hapa nishazichemsha kwa kusave muda. Kwa hivyo mchele at least uwe umerowekwa masaa 2 au 3, yategemea na mtu mwenyewe atakavyopenda na mchele wake unavyokuwa rahisi. Na kunde uwe umezichemsha ziwe namna kama hivi mnavyoziona, yani ziwe hivyo. Na napenda kuzibakisha maji kwa sababu maji inaongeza zaidi rangi ya uji wa kunde. Kwa hivyo nimetia maji ambayo nitachemsha kwanza mpaka chemke. Nitatia na sukari. Sukari nitaonja, lakini kwa sasa hivi nitatia kidogo tu, nitaonja. Unaweza kuniuliza mbona naona sufuria kubwa la uji, atakunywa nani? Kusema kweli ndani ya nyumba yangu hakuna anayekunywa uji wa kunde. Lakini kuna wapenzi wangu wengi ambao wanausubiri huu uji leo. Kwa hivyo hapa nitatoa kama chupa 6 7, wapenzi wangu watakuja kuchukua. Kwa hivyo tunawacha maji yachemke mpaka itakapokuwa tayari. Wakati huo huo nitaanza kusaga mchele wangu. Okay. Nitasaga, sitausaga wote, nitausaga. Nimeusaga kama hivyo mnavyoona, sijausaga ukawa smooth, yani ukawa unga. Nimeusaga kama naona puree, kama nimeuchop, kama nimeusaga nusu, sijausaga wote. Yani ninapofanya siufanyi mchele nikausaga wote, na nabakisha kama naona chenga chenga hivi.
Yani si sagi kama mpaka ukawa smooth. Kwa hivyo nasubiri maji yangu yachemke, yakichemka nitaumimina. Sasa maji yetu yatakuwa tayari. Kuchemka chemchem, lakini ndo uzuri kwa sababu yakichemka chemchem saa nyingine unafanya nini? Mnauona eh? Haukuwa smooth. Una kama chunks. Chanifahamu kaa chenga chenga. Kwa lugha nzuri unachenga. Yeah, haukuwa smooth, unachenga. Angalia ndani utaona kama unachenga chenga. Yeah. Kwa hivyo ndo hapa nimetia sukari na maji tu kwanza. Nitaukoroga hivi mpaka uwe umeshikana. Baada hapo tutauacha utachemka kwa moto mdogo mdogo ambao unaweza kuchukua mpaka nusu saa. Moto mdogo mdogo uive vizuri, zile chenga zipate ziive vizuri, kwa sababu tukitia moto mkubwa itakuwa zina iva juu juu tu, ndani zitakuwa zina, kwa lugha ya nyumbani sasa zinaduna, yani utakuwa unazitafuna zile nini, na raha yake ziwe unazihisi tu kama unazimeza tu, huzitafuni zile chenga. Kwa hivyo hapo kama mnavyoona tayari umeshikana huu. Yeah. Kwa hivyo tutauacha hapa kwa moto mdogo mdogo, usije ukawa na madonge donge uwe, na ndio maana natumia whisk kwa sababu hii inasaidia sana kuvuruga madonge. Kwa hivyo jitahidi usiwe na madonge donge, na huu hauna madonge. Kwa hivyo hapa tutauacha utachemka moto mdogo mdogo, nitaweka namba ndogo kama hiyo hapo mnavyoona. Yeah. Kwa hivyo tutasubiri hapa, kama baada ya nusu saa tutaendelea na mambo mengine, na nitaufunika. Careful unapofunika, mara unafufurika, yani unakuja juu. Wale walikuwa hawajui kufufurika, yani kuja juu, yani kumwagika, unaweza kumwagika. Okay, now tuangalie. Naona uji wangu na bubble na ushakuwa mzito sasa kama mnavyoona. Sasa hapo ni time ya kuchanganya na vitu vingine. Kwa hivyo kunde zetu hizi hapa tutazigawa nusu, nusu tutazitia nzima na nusu tutazisaga. Lakini hizo nzima hatutazitia sasa hivi, tutatia baadaye, kwa sababu sasa hivi ukizitia zitaganda. Yaani ukitia hizi uwe unazikoroga unazikoroga unazikoroga, usiziache zitaganda. Kwa hivyo tutazitia kwenye blender nusu. Hizi kuzisaga inasaidia ule uji kuzidi kuwa smooth. Na mimi napenda zaidi nizisage kuliko kuzitia nzima nzima. Na mimi natia wakati wa kusaga natia maji yake. Kwa hivyo zilizobakia ndo kama hizi mnazoziona, hizo zilizobaki, na ninazotaka kuzisaga ndo hizi hapa mnazoziona. Yeah. Tayari na mnaona ziko very smooth. Tazidi kuangalia atakapokutia hapa. Kwa hivyo sasa hivi nazi yangu tayari hapo. Nitatumia makopo matatu kwa sababu uji ni mwingi. Na moto umeona nilivyopunguza, nimepunguza zaidi, yani imekuwa very low. Yeah. Na sasa nitatia nazi yangu hii. Kwa hivyo hapo nimetia nazi vikopo vitatu. Usije ukauona uji wako mzito, kama tuseme kesho nataka kupasha moto au baadaye ukaona mzito, nazi haitoshi, ukaja ukatia maziwa. Big mistake. Ukitia maziwa ni big mistake, unauharibu uji, unakuwa kama chai. Kwa hivyo hapo nauona bado mzito kidogo, lakini tuache kidogo uzidi kuchemka. Sasa kama ukitaka kutia hiliki, mwenyewe unatia hiliki.
Kama ukitaka kutia pilipili manga unatia pilipili manga. Kama ukitaka, wengine wanatia tangawizi, unatia tangawizi. Lakini mimi zaidi huwa natia pilipili manga siku nyingine na tangawizi kama ninataka, kwa sababu tayari ule mchele una harufu yake, kwa hivyo siongezi harufu nyingine yote. Kwa hivyo hapo tutauacha utachemka kidogo, halafu tutatizama kama tuongeze nazi au vipi, lakini mnauona uzito wake huo ni mzito, lakini tutauacha kidogo. Sasa tunauona unachemka kidogo kidogo, kwa sababu na moto tulioweka, hatukuweka moto mkubwa, kwa hivyo unachemka kidogo kidogo uji wetu. Sasa ni time ya kutia kunde. Sasa kunde zetu tunazitia kunde, na hapa sasa tena ndo ni karibu uji unakwisha, kwa hivyo nakuwa zile kunde hatuziachi sana zikaganda chini. Tunauona uji wetu bado mzito. Hapo tena mtu ataonja sukari kwa mujibu anavyopenda mwenyewe. Watu wengine wanapenda sukari nyingi, watu wengine hawapendi sukari nyingi. Kwa hivyo tena hapa leo kama nilivyokuahidi, nataka kuonyesha secret ingredient yangu. Leo Nona natoa secret ingredients yake, ambayo ingredient hii na secret hii nimeishi nao muda mrefu sana, lakini sina budi kushare na wenzangu. Hii ni sadaka tujaria kwangu mimi na kwa yoyote atakayemsendia katika wale watu watano nilokuambieni. Kwa hivyo hii ndio ingredients ya secret yangu ambayo natumia kwenye uji wa kunde. Na hii ndio inafanya uji unakuwa na ladha nzuri na harufu yake inakuwa nyingine, yani ladha yake inakuwa ni tofauti na uji mwingine, yani ladha yake inakuwa ni tamu, ni cream ambayo ni whipping cream na ni 38%, 35%. Yeah. Kwa hivyo hii ndo natumia kwa kila aina ya uji naopika, basi huwa natumia hii, na hii ndo inaleta ladha hasa ya ule uji, na unahisi utamu kwa mbali kwa hii ingredient hii. Lakini mtu asije akafanya makosa akaja akatia maziwa. Ukitia maziwa uji hauwi. Kwa hivyo na nitatumia hii kwenye uji wetu. Kwanza kabla hapo nimesahau, lazima tuitikise kwanza. Na hiyo na uzito wake ni cream, sio maziwa, ni cream. Sasa mimi kwa mujibu wa sufuria langu natumia boksi zima ya sufuria langu. Leo ni kubwa, leo lazima wapenzi wangu wafurahi leo, kwa sababu uji mashallah si kidogo, huu zaidi ya chupa 6 au 7 hizi ya, kwa sababu nalijua sufuria langu hili linatoa chupa 6 au 7. Ya, mi hapa kwangu hakuna mwenye kunywa uji wa kunde, lakini wapenzi wangu, kama mtu umeona bado mzito, unaweza kuongeza nazi labda pengine mwenyewe mapenzi yako, lakini usije ukatia maziwa. Na hapo ndio mwisho wa kutengeneza uji wetu wa kunde. Unausubiri muda kidogo tu, unachemka kidogo, lakini hakikisha unaukoroga ili kunde zisigande chini, kwa sababu hizi moja kwa moja zinaenda zake kukaa chini. Zikikaa chini kwa muda mrefu zinaganda. Kwa hivyo uhakikishe kwamba unazikoroga kila wakati. Unaonja chumvi kama unataka kuongeza hiliki. Wengine wanapenda midalasini, wengine wanapenda tangawizi, wengine wanapenda pilipili manga. Kila mtu anavyopenda mwenyewe. Kwa hivyo hapo tena inakuwa uji umekwisha, na hapo ni kazi kwako wewe mnywaji. Na uji huu unaweza kula kwa mandazi, unaweza kula kwa machapati, unaweza kula kwa mtupu. Na especially mimi huwa napenda siku za baridi, kwa sababu siku za joto inakuwa ni joto sana, huwezi kunywa uji. Watu wengine wanakunywa, lakini mimi huwa napenda kwa miezi yote minane huwa siku za winter time napika sana uji. Mimi mwenyewe napenda na nagaia na rafiki zangu. Kwa hivyo unaweza kunywa hata mtupu, na siku nyingine asubuhi kabla kwenda kazini.
Au mtu yuko nyumbani tu mwenyewe chapchap, au usiku kabla ya kulala umehitaji kitu chepesi, unakunywa uji basi. Halafu ni healthy kwa sababu ya kunde. Kunde is fiber, na nazi ndio hivyo tena, nazi inasaidia Alzheimer's na mambo mengine. Kwa hivyo ni hivyo, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wapenzi wangu wengi wana comments kwenye simu, wanakuwa wananitumia message kwenye simu. Ningependa muzitume chini ya video yako unapoiangalia pale chini, tuma comments zako kwa faida ya watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanauliza maswala na wajibu kwenye simu, lakini wanapenda comments zote ziwe chini ya video ili nipate niwajibu kwa watu wote. Na kwa wale waliouliza maswala, kama mnaona sijajibu, nitakujibuni inshallah biidhnillah. Kwa hivyo kwa leo naishia hapo. Thank you very much. Thank you for watching my video. Love you all. Thank you. Bye.